Wagwan wadau, ni ajeni tena, tumekam tena na maubad kama kawa Vako Zetu Podcast ndio tumedunda tumedonja, au sio?
Alo, alo, alo.
Mhm.
So mi najulikana kama Babji, mwende pale gram follow, pale TikTok Babji47, na mambo itakuwa fiti, na msisahau kusubscribe pale YouTube Vako Zetu Podcast.
True. Mhm. Mhm. Kweli mimi nafahamika kama Dikalos, kijana nanga mambo mingi. Podcast inaitwa Vako Zetu. Hapa tunabonganga story zote zenye zinahusu Kenya, nje ya nchi, kila mahali tu. Story tu zina trend zenye zinakula ndo tuna deal nazo hapa. Na vile PUBG amesema, make sure umetufollow kila place. Ndio hiyo PUBG.
Hiyo hiyo hiyo.
So leo tukianza na leo tuko na mastori za zinakaa huzuni huzuni hivi PUBG. Story ya kwanza ningetaka tupige hii story ya kuna huyu dem fulani alikuwa na ile alijimada wa kule hivi Chuka University. So huyu dem alijimada after amemada chali yake. Walikuwa kimoja. I think walikuwa wanaishi pamoja, wakakuwa na hiyo msukumano moja mbili tatu. Kwanza akanyuria dem yake. Akanyuria chali yake kidogo kidogo, naye akapatikana after siku mbili tatu hapo hivyo amejinyuria. Na kumekuwa na hizo suara za hiyo violence katikati ya wasee wanakaa kimoja, mostly ma youth man.
Hizi cases zimekuwa mingi, kumekuwa na rising concerns ambapo ma relationships watu wakikosana kwa ma relationships unapata like violence inaingia.
Mhm. True. Aha.
Hizi cases zimeraise sana sana sana.
Jo, so juu hadi si ya kwanza kumekuwa na hizo makesi ati kitu rahisi ni ati tukizozana hakuna mambo ya fujo, au sio?
Haina haja ya fujo, ni mtafute a peaceful way to resolve hizo issues zenu.
Si ndio? Eh.
Kama ni chief mwende kwa chief, kama ni counseling mwende counseling.
Kani kwa chief by the way, mfike kwa chief.
Si kuchukua maji moto kumwagilia couple wako, si kuchukua kisu, si kuchukua silaha.
Hapo hadi umetaja maji moto nikakumbuka ule mwingine wa Valentine's.
Kuna huyo sasa mwingine wa Valentines.
Mm.
Huyo dem aliensure like chali yake hatapata boy mwingine, alimuosha na maji moto kwa uso.
Mazee. Mazee, na unajua inaweza kakakaa ni funny lakini si funny usikii.
Si funny kabisa juu umeshaharibia huyo mtu future. Ni at least hata ungemwacha tu hivyo muachane peacefully.
True. Hadi angemwosha hizo do juu nasikia kuna do zenye alimuosha. Angemwosha hizo do na ishie.
On top of kumchoma na maji moto, alichukua do zake akasafisha nazo, but
Sasa nasikia mazee. Mm. So hii story ya si ati kuzozananga ati sababu kama tunakaa kimoja tunafaa tuelewane ile design. Si kila time tutaishi kuchekeshana ati kila time ni kucheka cheka. Kuna time tutakuja pale na ni life, lazima kuna misunderstanding.
relationship zinakuwaga hivyo, haiwezi kuwa ni down kila saa.
Eh.
Kuna mahali tu inakuwa na ups zake.
Eh. Na lazima mkuwe ready kucontrol hizo stuff zote. Si ati hapa hivi hadi tukizozana kiasi.
Lakini most of the time Dikalos, relationship inatakaga pia maturity fulani.
Mhm. Ukweli.
Most of the relationship unapataga mtu mmoja ni mature, mwingine ni nini. So nyi wote mkiwa immature, ama demu ukipata sana sana demu mwenye ako immature kidogo, ukimcheat ama mkikuwa na misunderstanding kidogo hivi, ata behave in a way that hata wewe uko unajua anakuanga hivi.
Mm. Mm.
Maybe unapata dem anafanya, amekuja kwa nyumba yako ameharibu kila kitu, hata maybe ana evidence haja confirm unamcheat, ama misunderstanding mlikuwa nayo maybe si kubwa hivyo, ameharibu TV.
Walai. Mm. Mm. Mm.
Maybe atakuja kaa ni violent, atakuwa ataharibu, atakuchoma, atakukatakata, vitu kama hizo zimekuwa.
Manze. Na unajua mi PUBG nasemangaje? Naona hizi stories za ati ka wewe tumeamua vile umesema watu una maturity kwa relationship. Tukiamua kudate ama tungekuwa nini na wewe. Hii story ati tumeanza kukaa kaa hapo ati kuzozana lazima, hiyo ndio unafaa tunayo kitu ya kwanza. Juu tutaelewana kila kitu. Na kila mtu analeta akili yake. Wewe unaniambia unataka hivi, mimi nataka hivi. Ni tukam to reason up kitu moja, tubonge. Tukikosa kuelewana, tujue vile tutafanya hivyo. Lakini hadi kama tukikosa kuelewana sana, kila mtu aende njia yake, kila mtu a step.
Hivyo ndio inafaa kuwa.
Just
On top of hata kummwagilia like kuwa chali yake, alikuja akacommit suicide.
Si unaona sasa. Juu I think huyo dem kwanza after ameua chali yake kitu ilimsumbua, juu alienda mafichoni.
Alikuwa na guilt.
Sasa kuna hiyo kutafutwa. Hadi kama watu wanaanza chachisha waseme ati ni self defense, lakini unajua sasa self defense ya kuangusha msee si rahisi juu kama hiyo familia imeachana swara.
I guess hiyo guilt ilikuwa ina amount to, yani nimeua mtu yani.
Ukweli?
Like unajua kuua mtu kutake away life ya msee si rahisi.
Si rahisi.
So I guess hiyo guilt ilimkula, akaona the only way ni acha aondokee hii ngori yote, the easy way out ni kujimada. So akacommit suicide.
Sasa unaona sasa ameleta loss side zote mbili, kwao na kwa kina chali.
Ameleta na kwa kina chali.
Juu obvious najua hiyo guilt ilikuwa inamsukuma plus ile anatafutwa na makarao, anajua hapa akishikwa.
Ako na hiyo pressure ya kushikwa.
Sasa ndo so ni so sad manzee, mimi naambianga wasee mkizozana na msee ama in case hadi si msee pekee, hadi unapatanga huko outside tumezozana na wewe pale hivi kwa nini? Kuna ile tu kuna unajua wasee hasira ni different. Kuna ile msee atafume teke teke.
Like tukitry kueliminate siku hizo ni stories za kupiga. Unajua unaweza kupiga msee upate ako na maswara zake. Ameanguka hapo hadi amegenya, wewe umejiletea swara side ya you.
Alafu ukiingia na relationship, make sure unajua partner wako vile yako, ushamsoma.
True, true, true. Aha.
Unajua kumaneuver ukiwa around yeye, like unajua ku nini, kummanipulate.
Eh. Eh.
Unajua akiwa na hasira anafaa kubehave hivi, unajua vile unafaa tu kubehave around yeye akiona mood fulani wa fulani.
Like unamsoma, unamjua in and out. Unajua huyu msee akijam nampelekanga hivi, akiwa nini nini huyu inamjamisha. Like
Na ukiona uwezi ka kwa hiyo relationship, badala ifike hiyo point ya violence, ishia, haujafungwa hapo, hujapigiliwa misumari.
dondoka. Hujapigwa misumari. Hiyo story ya kusema ati sijui love wins, love what. Kuna mangine love huwa haiwin.
Kuna mahali tu ingine una move on, mnaachana peacefully, kila mtu anaenda both ways, maturity.
Eh. Eh. Hakuna haja ukufe ati mapenzi.
Hakuna haja. Ama uharibiwe, uchomwe na maji moto.
Hakuna haja. Uchomwe maji moto ama ati
Ati umestick hapo in the name of love wins bado.
juu hadi kuna wengine nilikuwa nimecheki dem fulani huku hivi down down sehemu telezi. Amedungwa dungwa na mwembe huko na chali yake. Juu ya story kaa hizo. Unaona hizi mastori zinaleta noma.
Zimekuwa mingi. Na hizo ni zenye tunajua.
Hizo ni zenye tunajua.
Definitely kuna zingine zina happen low key chini ya maji.
Zile mingi zenye hatujui walai. So generally na manze watu hizo story za violence mingi mingi, tuseme ati end GBV pekee na hadi maboi wana affectiwa hii side ingine. Kwa hivyo so to try to balance, isikuwe ati wewe ukiona hapa ni noma, ondokea juu hujapigwa misumari hapo ati ukae hapo.
Na watu wa learn ku open up. Ukiwa unasikia like uko na burden, unaenda una share
Hadi I feel like unaona tukiwa kwa relationship kila msee anafaa kuwa na wale wasi like wasi kama mentors wenyu.
trustee wako, right man.
Mkiona noma, endeni mbonge na yeye.
Unaenda unabonga na yeye, unajua inasaidianga ku lighten hiyo burden.
Aha. Si ati tuko hapo tu, watu wana open up by the way. Si kukaa hapo hivyo na maswara zako 40 na unaona at the end ina sijui kama sasa hiyo ni wase wadogo sana. Hadi walikuwa na
Juu definitely kama huyo dem hata yeye angefunguka kidogo hivi aende ambie beshte yake maybe iko hivi, chali yangu ako hivi na hivi na hivi, angemuadvise.
kuko hivi na hivi jo.
Yeah, I guess alikaa tu chini akaona the only way, wacha mimi niue chali yangu.
Juu hadi kama ni kuzozana, unajua sasa ikifika hiyo point ya kupigana tena unajua hasira ni hasira tu. Tunasemanga hasira hasara. Wahenga.
Lakini kitu tu tutasema ni tuna send condolences to the family of the two victims.
Kweli.
Na watu wajiongee, watu wa speak up, na kama una feel like umelemewa na relationship, umefika mwisho, jitoe tu, uumie hiyo time ya heartbreak utaumia kiasi, lakini at the end of it all utaheal na utapata mwingine na uta move on.
Aha. Jidondoe tu juu sasa unajua hakuna haja ukae hapo ati uumizi hiyo hapo bure. Tukiangalia stori zingine ni kwamba manze nimesema leo tuko na mastori tu za kufanya, si stori za furaha ati 24/7 90. Ni kule tukiangalia mandugu zetu kule Iran na USA na Israel wanachambana vibaya sana.
Iran, yes. By the way, pray for your fellow Kenyans who are in those countries.
Man ni mbaya.
Juu ni mbaya hiyo side, tumeona missiles zinatupwa tupa, Wakenya wako huko wanalia, wanaitisha usaidizi warudishwe country yao, juu huko si peaceful, huko si kuzuri.
Wako huko jo. Manze. Na unaona sasa countries ka hizo ma airline sasa hazifanyi.
Zifanye. So muwaombe, nini kwa maombi zenu, muwakumbuke kwa maombi zenu, muwaombe.
Man. Kwanza Waislamu wamefunga hadi watu tu waombee juu kwa kama wako Gulf ni mbaya. Like Qatar, huko Lebanon, Saudi Arabia, Dubs huko hivyo kuna waka mbaya sana.
Okay, kitu ilifanyika ni ati hii country inaitwa USA. Wana claim hao ndo superpower, so waliona Iran. I guess hata hao ndio walianzisha hiyo war. Waliua huyu leader wao. Na sasa Iran ikaona ai, hapana, hii hatuwezi, hii imezidi. Yes, nyinyi ni superpower lakini hapana, hatuwezi kubali kuenda hivi. So na hao wakaretaliate, wakaanza kulipua zile territory zao zenye wameset up countries zingine.
True.
Wakaanza kubomb hizo countries. Sasa hapo ndio war imekuwa ngori, na tumesikia pia US wako na backup ya ni Israel.
Imekuwa ni mbaya.
Wako na backup ya Israel. So hiyo well, let's hope haita affect hizi countries zingine juu definitely ita affect economy in one or the other.
True sana juu kama unaona kama places kama hizo Iran ndo wanatoanga mafuta. So kuna vile mafuta tuna expect kama Kenya itapanda juu Kenya wanakuwa wamengoja vitu kama hizo wa take advantage.
Yeah.
Sawa aliua huyo leader anaitwa Ayatollah Ali Khamenei ndo walimchapa, lakini nilikuwa nasikia walimchapa ile hakuwa na rada juu USA wameshitaka kumdondoa juu amekuwa supreme leader, amekaa miaka mingi hapo hivyo.
Anapanga wasee nini nini, amekuwa kinara wa Iran tuseme, juu hadi hakuwa kwa government ama nini, lakini hadi ukitaka kuchaguliwa prezo lazima ange approve. Unaona sasa alikuwa bigi fulani. So USA walikuwa wanasema Iran huyo jamaa ana support hizi terrorist. Sana walikuwa wanataka hiyo kamkubonga. Lakini sasa kwa hiyo harakati wakachapa, wakaua. Sasa unajua sasa I guess kichwa ya USA ilikuwa tukishaua huyu kinara Iran watatulia. Lakini sasa imekaa mikatano ikakuwa mbaya. Sasa Iran wanachapa tu wao, lakini sasa Iran wanachapa places zote enye USA wame set up zile zao za kijeshi jeshi.
Inakuwa mbaya. Yeah, wame set up nini zao.
Na imekuwa ni mbaya juu sasa hadi nilikuwa nimesikia watu wakisema hadi Kenya ilikuwa kwa list, lakini Iran ilicome through ikasema Kenya yuko kwa list juu haina military base ya nini.
Hata Ruto mwenyewe alibonga.
Mhm.
Na hivi ndio alisema, wacha nisome tweet yake pale X.
Aha.
Alisema Kenya strongly condemns the strikes on the UAE, Qatar and Saudi Arabia, Iraq, Oman, Kuwait, Jordan and Bahrain in the evolving conflict in the Middle East.
Mhm. Mhm. Mm. Mm. Mhm.
It is evident that the regionalization of this conflict poses a grave threat to international peace and security.
Mm.
At this defining and perilous moment in global history, long-standing multilateral institutions remain indispensable frameworks for the resolution of the current crisis in the Middle East.
Mm.
Kenya calls for urgent multi-stakeholder engagement towards de-escalation.
Mm. Manze.
Hivyo ndo alisema pale Twitter.
Mm.
I guess pia yeye ana advocate for peace, pia yeye hiyo story ya Imbambi.
Ni ukweli, ni ukweli.
Juu in one way or the other hii story itakuja kutu affect maybe economy, maybe mafuta kupanda.
Mm. Eh.
So muombe sana isifike hiyo point.
Juu unajua hadi wasee wako huko bado hadi kaa hatuwajui bado ni mandugu zetu tu, juu utapata kuna msee labda ako na msee wa familia huko Mkenya nini nini. Kuna wasee wetu wako huko.
Na hii si ile physical fight ati ile ya grounds, hii ni ile ya missile.
Eh, ya missile.
Hii ni mbaya sana.
Kwa hivyo hii ikikuja kugonga inagonga place kama ikigonga Kanairo inagonga Kanairo na uzito.
Hii ni nuclear, inagonga na uzito, ina erase kila mtu, ina affect hadi genes za watu wenye watazaliwa after that.
Eh, na uzito eh. Juu kama saizi kuna countries kama Bahrain, Kuwait, Saudi Arabia, hizo Oman, hizo zimekuwa affected juu wanagonga kwanza Iran wanagonga we kama mna link na USA kivita vita, Iran inakuja inawachafua.
Na Iran wamesema hawata back down.
Actually hadi walipandisha ile red flag kumaanisha hao wako revenge lazima.
Wako ready for war.
Na unajua Iran kunasemekananga wako na hizi two groups twa nini? Twa terrorist. Wanasemanga ka vitu kadhaa like unajua tena the Muslims believe kwa vita hawawezi ondokea.
Wamejipin, wanasema wako fully loaded.
Wako fully
Kama ni hizo nuclear wako nazo mingi na wako ready kuzitumia vizuri vile inafaa.
wako nazo eh. So unaona niliona kama China ikicondemn, unajua China na USA sababu hiyo story ya superpower wasikizanangi. Sasa niliona wakicondemn wakisema USA walifanya nini. So unaona sasa mchezo mchezo hivyo tunaweza shtukia third world war imetokea tu tukiona kaa ni vako hapa.
God forbid, lakini hivyo sio tunaomba.
Eh, mazee.
So of which hata China inaweza ingililia hii war.
Mm.
Juu inakuanga very against USA, wanakuaga ma enemies, wanakuaga ma rivals.
True. Eh. Eh.
Wanaweza ingililia hii war upate wameback Iraq, kitu kama hiyo, ama Russia waingililie pia.
Eh.
Na bado ile war ya Ukraine na Russia inaendelea, sio?
Juu bado nasukumana na unaona bado kuna Wakenya wetu wako huko kama wa Russia.
Kumekuwa na many cases za watu wa Kenya wanaenda huko wanatumwa vita, wanauliwa.
Eh, bana umeenda huko umeenda huko kama ni mboka kiasi kiasi unaenda kusomesha wiki moja unasukumwa huko kwa ground.
Unarekrutiwa kaa jeshi.
Kwanza sasa hiyo ndo makosa, unatumwa kwa ground naona hauna skills.
So sasa hii mazee, naweza urge kila Mkenya mazee, kwanza tulia kutulie.
Eh, tulia tutulie. Mm.
Tulia country yako, usi rush kwenda country za nje juu ya vitu zenye zina happen.
Mm. Juu actually hadi saizi kutoka ni ngori, juu hadi hizo flights haziendi kama USA wa Kenya ili cancel zake za kwenda New York hakuendwi, Israel hakutembeki. Hizo side kama za Gulf, Qatar huko hakuna nini inaendelea juu sasa unajua haujui Iran ama hizo USA wanaweza fanya nini.
World war you affect kila msee, kila msee, hata mtoto mdogo you affect in one way or the other, hata kama si directly.
Kila msee. Kwa hivyo tuache ehe. Watu wache tusione ati kama ati ya Kenya ati hatuguzwi, ati hatu affect. Itatu affect sana kwanza.
Itatu affect vibaya sana.
Juu kama Kenya tunakwanga wale tunakwanga importers wa mafuta sana. Huwa tuna export mafuta kutoka huko majuu. So na places ka hizo wakiwa hivyo vita hakuna kitu inaendelea.
Hakuna kitu inaendelea. Na unajua mafuta ndio sometimes hushikilia economy.
Ukweli. So sasa utaanza kusikia kumesemekana. Unajua mafuta ikipanda, gharama ya maisha inapanda huku.
Gharama ya maisha lazima ipande.
Kwa hivyo tunafinyika vizuri. Kwa hivyo hope ni ati hiyo vitu watakam through wakamtua kwa na hiyo dialogue wabonge, hii story ya vita iishe.
Yeah, let's hope for the best.
Juu hadi Afghanistan na Pakistan pia wanainuana huko. Like kuna tu vita Ukraine na Russia bado wako na mambo yao.
Na of late US imekuwa like ikianzisha vita mingi juu Walichukua president wa ilikuwa Venezuela.
Mingi sana. Venezuela manze. Na hadi Venezuela ni vile hawana like ile leadership power, hadi wangeanza kuchapana.
Hata hao wangekujia leader wao.
Wangekujia leader wao.
Walikuwa wana claim that yeye pia ana support terrorism.
Ehe.
Oh, na kuna rumors that kuna oil iko huko.
Iko huko.
So hiyo ndio walikuwa wana target.
Unajua saa kumekuwa na hizi story, nimeona hadi wasee wakitweet though hatuko verified ati story ati tuseme ati ni ukweli, wakisema USA inaendanga place ikiwa na interest.
Allegedly.
Kama kuna kitu kama hizi resources, hizi minerals, sababu juu USA kitu kaa do ako nayo Mingi, hadi sidhani wanahitaji do tena ati hivyo.
Wako na pesa mingi.
Sasa
I guess kuna pia ile factor ya kuonesha like hao ndio ma superpower.
au ni superpower. Sasa ndio maana unaona wakikaa hivyo. So
Mna mkiwa na resources ni zao, ndio warudishie zikio products.
Sasa najua hadi probably hadi Iran kuna kitu labda maybe wamecheki, ndio juu hadi watu wanasema sema hivyo.
Kuna huko kuna siku nasemekana kuna kuwaga na oil.
Oil inakwanga kwa wingi tena sana.
Oil ni mingi sana huko na ujue vile oil inakuwaga
Unajua kitu moja, hizo countries za kule hivi kwa Waislamu Waarabu wanakwanga like wamebarikiwa na mafuta.
Sana.
Na ndio maana wanakwanga na kichele ajabu.
The likes of kina Libya, Muammar kuuliwa, ilikuwa tu juu ya hiyo mafuta ya Libya.
Ukweli.
Tuseme tu mtu yeyote mwenye ako na strong vision for country yake, leader yoyote, president, allegedly tunaonaga US ikimkujia tu. Sijui tuseme ni coincidence, but hivyo ndo most of the time inakuwaga.
Juu hadi
Ukiwa na vision for your country na ukiprotect resources za country yako, unakujiangwa, unaambiwa una support terrorism in your country.
Juu hadi True.
Yes.
Juu hadi ukiangalia story kama za kina Osama bin Laden, akina Saddam Hussein hao, akina Gaddafi, sababu ni USA iliwaangusha.
Ni USA.
Na unaona sasa watu walikuwa wanauliza juu waliangusha wasee wote, nilikuwa na tweet jana. Wameangusha hao mabigi wote, wamesaidia hizo country na nini? Naona hakuna.
Hakuna. Hakuna.
So sijui, hatujui kweli kaa vile USA wanasema Iran na kwa hizo vitu. Though hadi kuna time yenye huyu jamaa wa Iran alikuwa ame nini na wasee wa huku Hague, wakisema wanataka kumnini kuchunguza juu kunasemekana na supporting kikosi fulani, sijajua jina hiyo kikosi, lakini ya terrorist hivi. Sasa ndio maana kuna hii sasa hiyo vita imeleta noma juu kama marafiki wetu wenye wako Qatar. Na unajua kuna rushwa maninino, juu inarushwa wapi?
Kuna clips zilikuwa zina circulate that bombs zinatupwa kila mahali hadi place yenye wao wana doze.
Ehe.
Zinapita, missile zinapita tu hivi kama ndege, like casually tu.
Pita juu.
Imekuwa tu kitu ya kawaida.
So kitu
Nyinyi muwaombee, maombeni watu wetu wenye wako Kenya.
Mazee. Na mimi I thought hizi vita zinafaa kuwa tu za kama hafai kupiga wasee, like wanafaa kupiga vitu kaa jeshi. Unaona sasa kambi ya jeshi wasichape, mimi naweza sema hivyo juu kabla wakuje into ile kuongea wasikizane, na wakiweza waongea haraka haraka, wache story ya vita mingi. Wasipige huko mali kuna the regular citizens. Wacha wachapane wanajeshi kwa wanajeshi huko.
Juu hizi nuclear zi affect places big, like area big, kama imerushwa hapa ita affect the whole of the area. What?
Unajua itaenda hivyo iko ile story ya Japan.
Inaweza kuwa hivyo.
Na si fiti turudi hadi kwa places kaa hizo. Kwa hivyo the earlier the better, like au mabigi huko.
Wakae tu chini waongee, wasolve hizi vitu zote, hizi issues zote zenye wako nazo, wakae chini wasolve, wajue vile watasolve. Kama ni hiyo mafuta, wajue tu vile watasolve, wasaidie wote na itusaidie si wote.
Si ndio tuache.
Badala ya kurushiana hizo manini, juu wote wako nazo. So nyi mkirusha hawa wanaona wanarudisha. So hiyo ni war.
Hiyo ni war.
Na kuna wenye wana dead in the nini, wenye wako innocent hata wajui nini inaendelea.
In the process.
Kuna watu kaa sisi tuna affectiwa indirectly, story ya economy.
True.
Inafinyilia kila mtu.
Juu kama sasa tayari Kenya economy yuko ati fiti, tena usikia tuko tena mafuta imeenda hivyo, sasa economy kuwe iko hayuko fiti zaidi.
Hayuko fiti.
So hii vitu inatu affect sisi wote, na I believe si ati Kenya pekee, ni almost the whole world. Vile umesema tu hapa. Vita ikiwa huko ina affect juu hao ni hizo ni country bigi bigi.
Ni saddening sana.
Na place ka Africa, most of the countries in Africa tumetegemeza au mabigi.
Hao ndio tumetegemea. Juu ya economy pia ikuwe stable nini nini.
Na kuna hadi mbogi yetu huko. So hii story ya vita hatari man.
Wacha tu preach tu peace, tu hope tu like Mungu atasikia maombi yetu. Na hawa wasee watakaa tu chini wakame to an agreement.
To a good conclusion. Juu story ya kuinua nanga hapa hivi haileti si poa.
Hii vita ni mbaya. Vita ya hewa hiyo yenye hata huwezi nini.
Swali nilikuwa na wasee wakisema Kenya tukianza kupigwa na si hadi tuko na sijui nini ya deni itakuwa ni aje.
Ni mbaya. Itakuwa si hata sidhani kama tuko na missile hata moja.
Tukitoa wapi? Lakini maybe wako nao si hatujui.
Maybe wamejipin chini ya maji.
Maybe, lakini sasa hadi kama tumejipin, mimi unajua sipendi hiyo story ya vita. Juu sasa hadi juu hadi narudishanga wasee nyuma.
Haikuwagi mzuri. Haikuwagi mzuri hata kidogo.
Unaona?
Ina affectiki kila msee.
Na unaona sasa sisi hatuna kichele ati hiyo mingi ati kukibomolewa, gava inashughulika.
The likes of kina Israel na Gaza. Sahii country unajua country inarudingi nyuma like 100 years juu ma buildings zinabomolewa, magari zimeharibiwa, mahosi.
And imeangushwa. Mali mlikuwa mmepiga development, madi kama hizo zile do mlikuwa mmesema za kufanya hii shughuli, zote zimerudi kutengeneza huko.
Imagine wewe CBD imeharibiwa, ma buildings zimebomolewa na vile you nini, you toa dofiti, you nini, you shikilia economy.
Hebu niambie.
Unaona sasa itakuwa mbaya miaka kadhaa.
Kabla irecover ni miaka kadhaa. Nitakuwa imekula do. Kama unaonanga place tuseme kama CBD kukichomeka, unasikia kuna ile hasara tuseme kama building ikichomeka, unasikianga hasara fulani imechapika hiyo siku hadi unashtuka.
Kuna wameincur losses fulani wa fulani.
Sasa hebu imagine sasa ati ni vita. Kwa hivyo story ya vita tunafaa tu condemn kabisa, na vile tumesema watu waombee na tuache hii story ya kupigana mazee.
Itakuwa mbaya.
Vile tumesema tu at the first hapo hivyo, hizi vitu za kusolution na vita ndio si poa, hadi kama ijaanza saa hii, ilianza hizo enzi hadi saa hii si poa.
Si poa hata kidogo. Si poa. So let's hope wata resolve hizi issues zao. Maybe kama ni mafuta, maybe kama ni hiyo story ya terrorism.
Wajue vile watabonga, waka to agreement kitu moja. Wache hizi story mingi mingi za kupigana pigana. Juu sasa unajua inaweza kuwa so sad ukipata ati saizi tuko Iran, USA na Israel. Kidogo kidogo sikia Mchina ameingia na support huku, kidogo kidogo huku, kidogo kidogo huko.
Na most likely hivyo ndio kutaenda.
Unaona sasa ikienda hivyo inaleta more impact. Sasa kama China ikiingia, watu kazi sisi Kenya tunaona hasara sasa zaidi.
Unasikiaga the enemy of your enemy is your friend.
Ndio hiyo sasa.
So wana back nini friend wa enemy wa enemy wako.
Lakini sasa mimi believe story ya superpower. Si lazima ikuwe ati ni story ya vita pekee. Mnaweza prove na vitu mingi nyinyi superpower.
Ni mingi sana.
Si mtengeneze, si kuna magonjwa huko hazina matiba. Si mle mtupatie tujue nyinyi ma superpower.
Mtengeneze madawa, mtengeneze tech ingine mpya, mshindane na vitu kaa hizo zenye ni constructive
Vitu kaa hizo jo. Mtulete vitu kama za AI muimprovise kabisa.
kabisa.
Ikuwe huku. Kama ni like muna like sasa tukianza kubishana hadi kwa wao, unajua kubwa kuliko mwingine italeta hasara.
Nani ako na missile kubwa? Kina nani wako na atomic mingi, atomic bomb mingi?
Sasa tena tukifika hapo kwa atomic unaona inakuwa swara.
Inakuwa mbaya.
Sasa kama atomic ikitupwa kitu kama Nairobi, unaweza sikia saa tena masikio inakatika, watu wanazaliwa sijui hawana nini, hawana kichwa.
Hawana kichwa.
Unaona inaweza kuwa ni noma zaidi. So manzee tutasema hivyo manzee, kama Vako Zetu Podcast manzee, si we hope for the best na tuna wish hao wasi wako huko juu. Sasa hizi hadi gava haiwezi waendea juu hakuna mandege zinashuka na huko
Haiwezi waendea. Sasa ni tu maombi hapa inaweza wasaidia.
manzee, na hadi hao wenye wako huko like wa try as they can wa keep safe. Like unaona hizo places kama unakaa karibu na hizo place military, unajaribu kuondokea kiasi, which najua bado ni tricky, lakini unaweza try to your best
Mtafute tu safe zones mjifiche, meanwhile tuone vile mambo itakuwa kaa kutakuwa peaceful kidogo.
jo. Na hadi hizo countries zenye ziko na nini, watafutie wasee wao place poa, like watu wasikufe. Wacha tu vita ibaki basi, kama lazima wapigane ibaki ni kwa wanajeshi. Ndio maana tuko na wanajeshi.
Ndio maana tuko na jeshi.
Si ati tuleka wanajeshi ati wa kutulia. Kwanza mimi kama wanajeshi wa Kenya wanafanya kazi saa ngapi?
Hao wako huko wakipigana na Al-Shabaab na vitu zingine mingi mingi.
Sasa tufanye hiyo mambo sasa, like tuache tu juu vita hasara. Vita je kuja na mazuri. Hivyo ndo tutasema leo manze. PUBG utatuambia aje?
So tumefika mwisho wa show ma guys. Msisahau kusubscribe.
True.
Pale YouTube msubscribe Vako Zetu Podcast. Na mimi niko host wako naitwa Babji pale Instagram babg._, pale TikTok babg47. Handle zangu zote tu ni Babji. God bless.
Manze mimi naona nafahamika kama Dicalos, kila mahali ni Dicalos. Make sure umetufollow Tastv, Vako Zetu kila mahali, na until next time, adios.
Adios.
Kweli kweli.